Kutokana na wakazi wa kijiji cha Ngorongoro halmashauri ya Mtwara vijijini kukosa shule, kuna walazimu wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 3 kutafuta maarifa ya darasani. Pia imedaiwa changamoto hiyo inasababisha baadhi ya wanafunzi kuwa watoro na hivyo wazazi kuamua kutafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule.
Kero yetu ya kwanza kwanza kuhusu watoto wetu wa shule. Masika hii wanarudi hapa nguo zote zimechafuka, matope, uniform, magari yanapita na mwagia. La pili, wadogo mabarabarani humu magari wengine hawayawezi kuyapisha. Alafu mbali isitoshe kwenda kwa mguu anarudi. Huduma ya kula asubuhi mapema hawapati. Hizo kero bwana zilizokuwepo ndo changamoto zetu za hapa mjini kwetu hapa.
Sisi hapa tuna shida ya shule tena sana, vibaya sana. Watoto wanasoma mbali na nguruwe, yaani watoto tuna shida kweli. Shida yetu ni shule tu, pate shule watoto wetu wasome hapa, wadogo hawa.
Kufuatia hali hiyo, mbunge wa jimbo la Mtwara vijijini Hawa Ghasia, ambaye ni mwakilishi wa wananchi hao, anakabidhi msaada wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za wananchi.
Saruji mifuko 1200 yenye thamani ya shilingi 12,324,000. Nakabidhi pia matofali 3700 yenye thamani ya shilingi 6,705,000. Pia nakabidhi bati geji 28 330 zenye thamani ya shilingi 8,250,000. Na pia nakabidhi shilingi 8,900,000.
Naye mkurugenzi wa halmashauri hiyo Omar Kipanga anaeleza namna watakavyotumia vifaa hivyo.
Maeneo ambayo tumefocus katika miradi ambayo wananchi wameshaanza kuitekeleza hasa ni katika maeneo ya mashule, kwa maana kwamba kuna ukamilishaji wa maeneo ya madarasa, lakini vile vile tuna zahanati, tuna nyumba za waganga wakuu kwenye maeneo yale ya zahanati ambayo ilikuwa bado hayajakamilika. Kwa hiyo simenti hii itaenda kusaidia katika yale maeneo ya zahanati ambazo tunahitaji sasa hivi kukamilika ili ziweze kutoa huduma kwa wananchi.